Letea majivu, na majivu ambayo nimewaletea leo sio ya kuni. Majivu niliyowaletea leo ni majivu yanayotokana na mkaa. Baada ya kupika chakula kwa kutumia mkaa wa kawaida, basi ukapata majivu. Na leo nitayazungumzia majivu, maajabu ya majivu kwa wanaume, wanawake na watoto. Hakikisha kama unanitembelea leo, usiache kushika hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kubonyeza hiyo alama ya kengele. Ili uweze kupata vipindi vyangu vingi, ili uweze kupata madarasa yangu mengi. Nashukuru sana kwa wale ambao tuko pamoja, karibuni sana sana sana. Hapa ni sehemu ambayo utapata kujifunza mambo mazuri, utapata kujifunza vitu mbalimbali ambavyo mwanzo ulikuwa huvijui, na vitu vingi ni vitu ambavyo tuko navyo nyumbani, hatujui namna ya kuvitumia, lakini mimi nimejitolea kuwapa msaada wa kuweza kuvitumia hivyo vitu. Namba moja, majivu hutumika kwa yule mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la kupata kiungulia. Wewe unapopata kiungulia, jitahidi kulamba majivu. Tafuta maji ya uvuguvugu, yachemshe vizuri, kunywa. Ukisha kunywa, weka majivu yako sehemu, utakuwa unachukua kiasi kidogo kama hivi, unalamba katika ulimi wako. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo, utakuwa unalamba kama vile ambavyo Super Dip inalambwa. Na usilambe mengi sana, ni kiasi kidogo tu. Unaweza ukachota kiwango cha kijiko ukachekecha kidogo ili upate ule unga mlaini, uwe unalamba. Usilambe mengi sana, ukilamba mengi sana yanaweza yakasababisha maumivu kwenye ulimi. Kwa hiyo lamba ile kiasi. Unaweza ukafanya kama hivyo nilivyofanya, ukafanya hata mara tatu, basi hilo tatizo la kiungulia litapata kuisha. Na siku kadri inavyozidi kwenda, kikitokea tena unafanya hivyo, mwisho wa siku utapona kabisa na hakitakusumbua tena. Lakini angalizo kwa mtu ambaye unasumbuliwa na tatizo la kiungulia, epuka kula vitu vya baridi ambavyo havijapashwa. Jitahidi kula vitu ambavyo ni vya moto, lakini jitahidi kujua ni vyakula gani huwa vinasababisha sana kiungulia. Kwa hiyo inatakiwa uchunguze hilo ili uepukane na hilo tatizo. Lakini na pia itatakiwa uchunguze kama una matatizo ya vidonda vya tumbo, kwa sababu vidonda vya tumbo mara nyingi pia huwa vinapelekea mtu kupata hivyo kiungulia. Kwa hiyo utajaribu pia kujichunguza. Tunaendelea matumizi mengine ya maji. Namba 2, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na kikohozi ama kifua ambacho hakiponi, hakisikii dawa, unaweza ukatumia majivu. Utachukua majivu kiasi na utayachekecha. Ukisha yachekecha, tutatumia na chumvi. Hii ni chumvi ya kawaida tu ambayo inatumika jikoni. Kwa hiyo hii chumvi utaiweka kama hivi katika kisahani. Utachukua majivu yako kiasi, umeona? Lakini kama yanavyomkamkaa, hakikisha unayachekecha kidogo upate ule unga ambao ni mlaini. Utachanganya katika chumvi. Hakikisha majivu yanazidi chumvi. So umeona majivu yameweza kufunika chumvi. Unakadiria tu mwenyewe vile ambavyo unaweza. Umeona? Haya ndo majivu yaliyo na mchanganyiko wa chumvi. Kwa hiyo utachukua hivi kama hivi kiasi kidogo, kwa sababu itakuwa ni laini tayari. Utampa kama ni mtoto ataweza kumung'unya. Yule mtoto ambaye anaweza kula chakula mwenyewe anaweza kutumia. Usimpe mtoto ambaye mpaka wewe umlishe, yani umlishe mdomoni. Yule ambaye unaweza kumwambia chukua kidogo mkononi, haya mung'unya, anamung'unya kama zile Super Dip za watoto, ama anamung'unya kama ubuyu jinsi ambavyo unamung'unywa. Kwa hivyo ndivyo ambavyo utaweza kutumia kwa yule mtu ambaye anakohoa mfululizo. Kama ni wewe, mtoto wako, mume wako, ama wewe mwenyewe ni mwanamke, basi unaweza ukafanya hivyo, unaweza ukatumia hivyo. Na pia hii ni nzuri sana, ni dharura kwa kikohozi kile ambacho kimekuja ghafla, ama kikohozi ambacho yani umezidiwa, alafu ni usiku wa manane, huna uwezo hata wa kupata dawa yoyote. Kwa hiyo unaweza ukafanya hii kama dharura, na kesho asubuhi unaweza ukamwaisha mtoto ukampeleka hospitalini. Kama ni mtoto, mtu yoyote yule, awe mwanaume mwanamke, unaweza ukamwaisha hospitalini. Usimpe mtoto mchanga. Nazungumzia yule mtoto ambaye angalau anaweza kula mwenyewe, amefikisha hata miaka 5 hivyo 4, anaweza kuchota mwenyewe akala, ndo mtoto ambaye namzungumzia. Kwa hiyo itatakiwa ufanye hivyo, kuyatumia ya majivu. Endelea kwa matumizi namba 3. Namba 3, kwa wewe ambaye Umepanda bustani ya mboga lakini wadudu wanashambulia bustani yako na huna pesa yote ya kwenda kutafuta dawa. Basi kitu ambacho utatakiwa ufanye, utachimba ile pembeni kwenye hayo mazao yako na utaweka haya majivu kama vile ambavyo unaunga mbolea. Kwa wale wakulima wanajua jinsi ya kuunga mbolea, utanyunyuzia haya majivu mle pembeni kuzunguka, lakini hata juu ya hayo mazao yako pia utanyunyuzia haya majivu sehemu zile za juu, kama ni mboga mboga, kama ni mahindi, basi wadudu hawataweza kushambulia na yatakuwa na rutuba. Hata kama umepanda maua yako unataka yastawi, asubuhi unapoamka kumwaga majivu usiyamwage, nenda kanyunyuzie kwenye maua yako ama vyakula vyako ambavyo umevipanda, yani mazao yako umeyapanda shambani, basi unaweza ukanyunyuzia kwa mfumo huu ambao nimekuelekeza, basi utapata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri na pia yatakufurahisha. Namba 4, kwa yule mtu ambaye itatokea amezidiwa usiku wa manane, tumbo linamuuma, linamkata tumbo la kuharisha, ameharisha sana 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 na imefikia hatua sasa mpaka amechoka, utachukua haya majivu, utayachekecha vizuri, utachanganya kiasi hata vijiko viwili katika maji, utakoroga, utachuja, utakunywa ule mchanganyiko. Usinywe maji matupu yakiwa yenyewe majivu yametuama chini, hapana, inatakiwa ukoroge unywe kabisa na hilo jivu, basi tumbo litaacha kuuma, tumbo litatulia, hautaharisha na unaweza ukashangaa umepona mazima, hata kesho hauhangaiki tena, yani ikawa ndio hivyo tayari umeshapona. Na kama utafanya hivyo litatulia, utakuwa sawa, lakini asubuhi utaona bado hali yako inakuwa vile, basi unaweza ukaenda hospitalini kupata ushauri wa daktari, pengine anaweza akakusaidia, ama inawezekana kuna matatizo tu mengine ambayo yanakusumbua, lakini ni dawa ambayo inaweza kukusaidia kukata tumbo la kuhara haraka sana, ama lile tumbo linalokata sana. Haya majivu yana uwezo wa kukusaidia. Na kwa mtu mzima ataweza kutumia, lakini kwa mtoto mdogo, tunasema yule mchanga labda ameanza kupata hilo tatizo la kuharisha, usimpe haya majivu. Angalau yule mtoto ambaye labda amefikisha miaka kama 5 hivyo kuendelea huko, unaweza ukamkorogea kidogo, unampa, na unampa kulingana na yeye mwenyewe kimo chake alivyo. Usimpe kiasi kikubwa sana, kwa hiyo unampa kidogo tu, lakini kwa mtoto mchanga hii haitumiki. Tuendelee na aina nyingine ya matumizi ya majivu. Namba 5, kwa yule mtu ambaye huwa anapata tatizo, anakwenda kwenye ofisi yake, anakwenda kazini kwake, anakuta yani mtu kanya mavi, si kwamba mbwa kapita kanya, kuna mnyama yote, maana ya mavi ya ng'ombe yanajulikana, mavi ya mbwa yanajulikana, mavi ya paka yanajulikana. Kuna ile mnyama anaweza akapita akanya bahati mbaya sehemu yako, kama ambavyo mnajua wale wanyama ambao tu wanatembea tembea mitaani. Si hivyo, unakuta kabisa kinyesi cha binadamu kimewekwa katika mlango wako, ama kitu chochote umetupiwa kitu chochote sehemu yako ya biashara. Usihangaike, usiingie kwanza ndani, usiruke kwenda ndani, nenda katafute majivu. Ukipata majivu, nyunyuzia vizuri hilo eneo, alafu utaweza kuyazoa na kwenda kuyatupa. Ama unaweza ukachukua baada ya kunyunyuzia, kama kuna choo cha kufresh, basi unaweza ukaenda ukayapeleka chooni ukayafresh ukaona yakaenda uko chooni. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo. Ama hiyo ni kwamba kile kitu alichokifanya kama alifanya kwa ubaya, basi kisha, maana mtu anapofanya hivyo anakuwa anapelekea kwamba eneo lako lile lionekane kama choo, kama mavi jinsi yalivyo. Ndio mara nyingi inakuwa hivyo. Sasa mtu wa hivyo ukitaka umkomeshe na ajute, kila kitu kimrudie, apate shida, anaweza hata akavimba ama kitu chochote kinaweza kumtokea kibaya. Yani yote aliyokuombea yeye anaweza kumrudia. Tafuta pilipili kichaa ya unga. Kama kuna jirani yako anauzauza vyakula, mwambie akupe pilipili kichaa. Ukichukua ile pilipili kichaa, nyunyuzia na uongee chochote kile unachokisikia kwamba kama wewe ambavyo umenuia yote hapa, basi wewe akapate kukurudia, ukapate matatizo zaidi yangu, kila kitu kikurudie, na siku nyingine ukome kufuatilia. Utamwona huyo mtu anakuja yeye mwenyewe direct, atakuja kulia, ataomba msamaha, kila kitu ataongea yote kwa jinsi mateso ambayo atayapata ama matatizo ambayo atayapata. Hakikisha unaponyunyuzia hiyo pilipili, jaribu kuzungumza vitu ambavyo ni vyepesi, usije ukamzunguka. Bana chochote unaweza ukasema avimbe afanye nini ikamtokea, kwa hiyo usije ukafanya hivyo.
Jaribu kulegeza moyo, hata kama akakufanyia vibaya, unaweza ukaongea tu awashwe, apate matatizo, kama leo niombea au yote aliyonuia kwangu yamrudie yote, kila neno alilolitamka kwangu ndio limrudie yeye. Kwa hiyo kama alitamka yeye hayo maneno ambayo yalikuwa si mabaya sana kwako, na yeye atamrudia ya hivyo hivyo, lakini kama alitamka magumu zaidi, basi na yeye atamrudia hivyo hivyo. Kwa hiyo jaribu kutamka yale maneno ambayo wewe utaona wewe yanapunguza ukali kidogo jamani, Ni mbaya sana hata kama unakojolewa, mtu anakuja anakojoa kojoa hayo maeneo, unakataza anakojoa, ifanya tu hivyo, hata kuja kurudia tena kufanya kitu kama hicho, na itakuwa ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo utafanya hivyo, ukishamaliza unachukua unakwenda tu kutupa mahala popote. Sasa hivi usiende kutupa chooni, wewe chukua tu nenda katupe sehemu yoyote ambayo unajua kabisa hiyo sehemu ukitupa huko hakuna mtu yoyote ama yani mtu yoyote ama kitu chochote kinaweza kikachukua ama sijui kikala ama kikakanyaga kanyaga. Hapana, tupia sehemu hiyo ambayo izidi kukolea taratibu ile pilipili ulivyoimwagia hapo. Kwa hiyo utafanya hivyo. Sasa tunaweza kuendelea tena na matumizi mengine ya majivu. Matumizi ya mwisho ya majivu, kuna matumizi mengi sana, lakini kwa leo mimi naishia hapa, ama tuseme leo mimi nitakomea hapa. Na haya matumizi ya majivu, matumizi ya majivu pia unaweza ukayatumia kudekia kwenye mji wako. Kama mji wako unakuwa na matatizo, ugomvi hauishi, yani matatizo ya hapa na pale, baba na mama mnagombana, watoto vurumachi, patashika, hakuna kitu ambacho kinaendelea katika mji wenu, ndoa imekuwa ndoano, yani hamna kitu ambacho kinaendelea, uchumi wenu haueleweki ndani ya nyumba. Kwa unaweza ukachukua majivu pia ukadekia kwa muda wa siku 7. Hata sehemu yako ya biashara kama unajua kuna magugu ama manuksi unaona umewekewa, unaweza ukadekia sehemu yako ya biashara, maji yale yanayobaki ukamwagia pale nje. Sasa usiweke mengi jamani, usiweke mengi mpaka ukidekia yanachora ndani ya nyumba. Kiasi kidogo tu, chota na vidole vyako viwili, nyunyuzia huku unaongea vyovyote vile unavyotaka. Ukimaliza koroga vizuri, dekia nyumba, usijaze, tumia vidole vyako viwili kama vile ambavyo unachota chumvi, ndio inatakiwa ufanye hivyo, kwa sababu majivu haya yana asili ya kubaki, yani ukiyaweka mengi sana nyumba haiwezi kutakata. Ama unaweza ukaweka katika kopo pia ukanyunyuzia sehemu yako yote ya nje, kama nyuma, yani kwenye nyumba yako unazunguka nyumba, unakuwa kama ile mtu ambaye anapulizia dawa, unaweka majivu kidogo, unasema unavyotaka, unapuliza kuzunguka nyumba yako kuifanya itulie, iwe na amani, ugomvi uishe, mambo yote yaende sawa. Zangu na imani kubwa mtakuwa mmefurahia ile darasa ama mtakuwa mmelipenda hili darasa. Basi mimi niseme kwamba ni mwisho wa kipindi, lakini kama kawaida yangu wanawaambia kwamba mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Hakikisha unaweka komenti yako kuongezea chochote kama utakuwa unajua ama kuuliza swali lolote, lakini usiache kuweka like kama utakuwa umependa ili darasa.